Ndio ishara za hivi punde za kuwadia kwa mfumo wa kisasa uchukuzi wa reli. Hii leo mabehewa 32 yalipokelewa katika bandari ya Mombasa pamoja na vichwa viwili vya treni tayari kwa huduma ya mradi wa SGR.
You are aware that we had ordered for 40 coaches. We will be receiving 32 of those. Some of those, two of those are for luggage, and the rest are the business, first class and second class.
Mzigo huu umewasili siku kadhaa tangu mzigo mwingine wa aina hii kupokelewa kwenye bandari hii. Wakuu wa shirika la reli wakisisitiza kuwa ni sharti mabogi haya na vichwa vya treni hizi zifanyiwe majaribio kabla ya kuanza huduma rasmi.
We will now be ready in the course of February, going to May to start testing and commissioning of the track and the equipment that we already are in the process of bringing through.
Hata kabla ya kuanza majaribio hayo, tayari magari moshi haya yamekejeliwa kuwa ya siku za kitambo, jambo ambalo shirika la reli la Kenya linakana.
When you look at the locomotive, the passenger locomotive just behind us here, this passenger locomotive is widely used in China to move millions of people per day. So we are using a product that we are fully aware of,
Kwa mujibu wa shirika hilo, mabehewa haya yameundwa kwa mbinu na vifaa vya kisasa. Huduma za mtandao wa Wi-Fi, mtambo wa kupunguza joto na huduma ya maakuli ni baadhi ya mambo yaliyomo. Abiria pia watahudumiwa katika vitengo vya daraja la kwanza, la pili na kitengo cha kibiashara kwa kutegemea uwezo wa kifedha wa abiria. Vichwa vitakavyovuta mabogi haya pia vinasemekana kuundwa kwa mbinu za kisasa na vina uwezo wa kutumia mafuta ya dizeli ama umeme. Treni hizi zina kasi ya kati ya kilomita 100 hadi kilomita 158 kwa saa na zina uwezo wa kubeba abiria 1200 au mizigo yenye uzani wa tani 2000.
because we believe Kenyans deserve better, and the product that we brought on board is a reflection of the service that people are going to enjoy on the Standard Gauge Railway.
Mradi wa SGR unaogharimu takriban shilingi bilioni 327 unatarajiwa kukamilika mwezi Juni mwaka huu. Patrick Igunza, Nipashe Wikendi.